Usiku nikakaa kwenye kiti, Mungu akaanza kunifundisha, andika hivi, andika hivi, andika hivi, andika hivi. Na niliposimama madhabahuni nilimuona Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakutia tu moyo kwamba usiogope. Mungu anaangalia moyo wako, aangalie mavazi yako. Mungu anaangalia moyo wako, unatamani kumtumikia kwa namna gani? Aangalii kwamba umevaa vizuri wala haujavaa vizuri. Aangalii kwamba umesuka wala hujasuka. Mungu anaangalia kutumika kwako, unatumika kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kabla sijafika kwenye somo kubwa, na peni, ana daftari na ana Bible pia. Na wapa ushuhuda kwenye kipande hicho. Kwa nini? Kuna kipindi mimi nilifika mahali, kuna mwalimu alikuwa anafundisha, nikaandika, muda imeshapita zaidi ya miaka miwili. Siku Mungu ananiambia kwamba leo utaenda sehemu fulani kufundisha. Namwambia Mungu sijajiandaa, utaenda kufundisha somo fulani. Lile somo alilokupa mtumishi wangu. Unajua niliingia ndani kwenye madroa naanza kupekua madaftari. Ashukuriwe Mungu nililiona, sikulipeleka kama lilivyo. Mungu aliniongezea na mengine yaliyoko kule niliyapunguza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuandika kuna faida mbele za Mungu. Lakini pia kingine naomba nizungumzie kwa uchache muda. Biblia ukisoma Wapetro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13, Biblia imesema tiini kile kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Mchungaji Limbe, mapatano yenu nyinyi ni saa ngapi ndani ya kanisa? Saa 3. Hakuna kitu ambacho Mungu anachukia kama kuchelewa ndani ya kanisa. Hebu jiulize, mimi nikienda Mwanza natoka Zanzibar natakiwa niwahi gari Mbezi, natoka saa ngapi? Nikienda Dodoma natakiwa niende Dodoma, natoka saa ngapi? Unajua kwa sisi ambao tunakaa Dar es Salaam, unaweza ukatoka saa 9 na ukaenda Mbezi kufuata gari, kwa sababu 12 ukifanya mchezo litakuacha. Sasa Mungu je? Mungu ni zaidi. Natamani mngetii kwa habari ya muda. Lakini kitu kingine, msiogope dhoruba. Kanisa kupita kwenye dhoruba au maisha binafsi kupita kwenye dhoruba ni kawaida. Haijalishi wewe unapitia changamoto ya namna gani. Kama kweli umempata Yesu ndani yako, changamoto utapitia. Ukisoma kwenye Luka 8:22 mpaka 24, tunaona namna wale wanafunzi wa Yesu walipokuwa ndani ya boti, Biblia inasema walipata dhoruba, wakaanza kumwamsha Yesu na kupiga makelele. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri Yesu hakuwa anatambua? Alikuwa anatambua. Kuna kitu anakifundisha pale Yesu. Kwa hiyo nakutia tia moyo, usiogope. Lakini pia tembea kwenye Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka wa 19. Sitazungumza kwenye nini, bali ninaomba ukasome na utembee kwenye hiyo Mathayo. Na nakuhakikishia ukitembea kwenye hiyo Mathayo 28 16 mpaka 19, utamuona Mungu kwa viwango vya hali ya juu. Utamuona kwa Mungu si kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine nakumbusha tu kwa habari ya zaka. Debora amezungumzia zaka. Malaki imesema toeni zaka ghalani mwangu na mnijaribu muone kama sitafanya. Kwa zingatia sana kwa habari ya zaka na zingatia sana kwa habari ya maombi. Kuokoka pasipo maombi ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tutaenda kusoma kwa ufupi sana. Je, unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Kichwa cha somo changu kinasema, je, unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Nini unawaza kwa ajili ya Bwana? Moyo wako wewe hapo ulipo ndani ya madhabahu hii, unawaza nini kwa ajili ya Mungu aliye hai? Je, unawaza changamoto unazopitia? Unawaza hadha unazopitia? Unawaza shida unazopitia? Nini unawaza kwa ajili ya Bwana? Kiko kitu ambacho Mungu ametuambia nini anawaza kwa ajili yetu. Je, wewe unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Msomaji,